Na wakazi wa kijiji cha Kidogozero kilichopo katika halmashauri ya mji wa Chalinze mkoani Pwani wamedai kukabiliwa na tatizo la ukosefu wa maji safi na salama, jambo ambalo linawalazimu kutumia maji katika malambo ya kunyweshea mifugo. Wakizungumza katika mkutano mkuu wa kijiji, wakazi hao wamemwambia diwani wa kata ya Vigwaza Mohsin Baruani kuwa ukosefu wa maji katika kijiji hicho unawasababishia adha kubwa ya kutafuta maji katika mazingira hatarishi, ikiwa ni pamoja na kuchota maji katika mto wenye mamba wengi. Mwandishi wetu Joseph Chewale na taarifa zaidi.
Ni kilio cha wakazi wa kijiji cha Kidogozero kilichopo katika halmashauri ya mji wa Chalinze mkoani Pwani, ambao wanakabiliwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, jambo ambalo linapelekea wengine kutumia maji na mifugo. Wakizungumza katika mkutano mkuu wa kijiji, wakazi hao wamesema tatizo la kukosekana kwa maji katika kijiji hicho kunasababisha wananchi kushindwa kufanya kazi za uzalishaji mali na badala yake wanatumia muda mwingi kwenda kutafuta maji kwenye mto wenye mamba, kwa vile wengi wao hawana uwezo wa kununua maji yanayouzwa kwenye madumu, ambapo hivi sasa bei ya dumu moja ni kati ya shilingi 1000.
Ukapata muda ukaja kitongoji cha Mji Mpya, basi nitakwenda kukuonyesha pale tunapokunywa sisi binadamu na wanapokunywa ng'ombe. Sisi kwa ufupi tunakunywa mikojo ya ng'ombe bila kuficha.
Kero ya maji ambayo ningeomba kama diwani ambaye umefika kwetu leo, ingewezekana ukaamuru ile shule isimamishe wasiendelee masomo, kwa sababu kuna hatari ya watoto kuliwa na mamba. Ushauri kama huo niliutoa nyuma kabla hatujafanya mitihani ya darasa la saba, watoto hakuna maji pale, na hili tatizo la maji linajulikana mpaka halmashauri.
Kwa mujibu wa wanakijiji hao, tatizo la ukosefu wa maji katika kijiji chao limekuja baada ya halmashauri ya wilaya Bagamoyo kuanza kutekeleza mradi wa kuboresha mfumo wa bomba uliokuwa ukitumika kusambaza maji katika kijiji hicho kwa kubadilisha na kuweka mabomba mapya. Lakini tangu kuanza kwa mradi huo miaka 4 iliyopita bado haujamalizika.
Mradi haujakamilika. Mradi bado uko chini sana na mradi uko ovyo kabisa. Kwa hivi sasa tuna muda mrefu maji hatupati. Tatizo ni kwamba mradi hauishi.
Kufuatia kilio hicho, diwani wa kata ya Vigwaza Mohsin Baruani amesema hivi sasa ameandaa mpango wa kwenda kwa waziri wa maji ili aweze kufikisha kilio cha wananchi hao.
Au waziri wa maji. Nitaenda ofisini kwake nikafuatilie jambo hili, maana hii ni janga la kata zima. Tuombe Mungu viongozi hao nao wanakuwa na mambo mengi, lakini sasa wasipotupa nafasi tuongelee shida zetu, sasa sisi tuende wapi?
Joseph Chewale, TBC, Pwani.